Set kama. Nimeiona, nimeona.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Hapa mnaongea na Dr. Shabani Kagufa, Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wetu wa Mwanza. Naam. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa sasa tuna karne ya 21 na kila mmoja anafahamu kwamba zipo karne zimepita, na kadiri ya karne zinavyopita basi ndivyo inavyotokea mabadiliko ya tabia dunia. Na kwa sasa tuna maradhi mengi sana duniani, na kwa kweli inapaswa tuelezane namna gani ya kujitibu, lakini pia kujikinga. Leo tutazungumzia maradhi hasa yanayozungumzika, tukizungumzia maradhi ya appendix. Maradhi ya appendix na magonjwa mengine ambayo tutataja kwa ufupi wake. Appendix ni magonjwa mabaya yanayopatikana mawe katika figo. Yaani figo ya mwanadamu yanapatikana mawe. Na watu wengi hawafahamu kwamba pia ulaji wa vyakula kiholela unaweza ukasababisha wewe kupata mawe katika figo, kama vile ulaji wa vyakula kama vile mchele na vyakula vingine ambavyo havijachujwa vizuri vikabakiza mchanga. Unaweza ukajikuta wewe unapata maradhi ya mawe. Yaani mawe ukapata maradhi ukakuta mawe kwenye figo. Lakini si hivyo tu, kumekuwa na maradhi ya tatizo lenyewe la figo. Watu figo kupatikana na vidonda, aidha wakati mwingine figo kufeli au kwa kivyovyote vile figo kupata athari. Haya yamekuwa ni magonjwa makubwa sana duniani. Lakini si hivyo tu, magonjwa mengine kama vile kupatikana na maradhi ya moyo, moyo unakuwa mpana, wakati mwingine moyo kuwa na vidonda. Lakini si hivyo tu, magonjwa yanayopatikana kwenye masuala ya ini, naam, na utumbo mwembamba na utumbo mpana kwa ujumla wake. Yote haya ni maradhi yanayosumbua dunia na ulimwengu kwa ujumla wake. Lakini mbaya zaidi, ndugu mfuatiliaji wa vipindi vyangu, kuna maradhi kwa upande wa kina baba yanaitwa maradhi ya tezi dume. Maradhi ya tezi dume ni hatari sana na yamepoteza watu wengi sana. Maana yake unapozungumzia tezi dume ni uvimbe uliozidi, yaani inayoitwa tezi iliyozidi. Kwa hiyo ile nyama inapozidi inakwenda kuziba njia ya mkojo, na mkojo unaposhindwa kutoka hapa katikati kwenye chungu, lazima upate maradhi ya kansa. Sasa hiyo ni hatari, na unapopata maradhi ya kansa, maana yake tayari wewe umeondoka duniani. Sasa haya ni maradhi lazima tuwazungumze na tuyatafutie mazingira ya suluhisho kwa namna ya kuweza kujikinga, lakini pia kujitibu maradhi hayo. Lakini si hivyo tu, hata upande wa kina mama kupatikanwa na uvimbe katika sehemu za tumbo au wakati mwingine katika mfumo ule wa uzazi, ule mfuko wa uzazi kupatikanwa na uvimbe au mirija ya uzazi kuziba kwenye njia hiyo moja kwa moja. Kwa hiyo utakuta ni upande wa kina baba, lakini pia upande wa kina mama. Na maradhi mabaya yanapokuwa tumboni, ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, ni maradhi mabaya sana. Kwa hiyo cha kwanza, ushauri wangu, muda wote tuchukue desturi ya kwenda kupima hospitali, kujua afya zetu na hasa maradhi yaliyopo yanayopatikana ndani ya tumbo. Tuwe na desturi ya kupima ili tujue afya zetu. Unapokuwa umeshajua matatizo kabla hayajazidi, ni rahisi kuweza kujitibu kwa urahisi zaidi. Naam. Lakini kwa wale ambao tayari wameshaathirika, ndugu zangu, kuna dawa hii ambayo imetengenezwa kitaalamu sana. Hii ina jina maarufu inaitwa Appendix. Ni dawa ambayo imetengenezwa kwa unavyoiona ni kimiminika, yani ni dawa ya maji. Hii appendix inatibu maradhi mengi sana kwa mtu ambaye ameshapata matatizo. Kwa mtu ambaye ana tatizo la figo au kuondoa mawe yale appendix, yani mawe yanayopatikana kwenye figo, unatumia dawa hii. Lakini kwa wale ambao tayari wameshakuwa na viashiria vya kansa, unatumia dawa hii. Kwa wale watu ambao wameziba njia za mkojo, tumia dawa hii. Wale watu ambao tayari wana uvimbe katika sehemu za tumbo, tumia dawa hii. Kwa wale ambao watu wana vidonda katika sehemu za ini na maeneo mengine, tumia dawa hii. Lakini dawa hii ni mujarabu kwa ajili ya kuzibua njia zote za mkojo zilizoziba. Ni dawa ambayo imetengenezwa kitaalamu. Inawezekana tu nikakugusia kidogo, kama na wewe unaweza ukawa mtaalamu wa kutengeneza, sio vibaya. Lakini kuna dawa moja inaitwa, ni maarufu sana, inaitwa Mnyakasozi, dawa hiyo. Lakini pia kuna dawa nyingine ambayo inaitwa Nyamarandula, dawa hiyo unachanganya. Lakini pia kuna dawa nyingi sana, na inawezekana nikazitaja zingine kwa lugha usizielewe, lakini ni dawa ambayo imetengenezwa katika miti maarufu sana kwa ajili ya kuondoa maradhi ya namna hiyo na kukutibu kabisa. Dawa hii unaitumia ni rahisi sana.
Dawa inatumika kwa vijiko 2 asubuhi, mchana na jioni. Lakini dawa hii unatumia dozi ni vichupa 4 tu, na baada ya kumaliza dawa hii nakushauri nenda kapime hospitali. Ndugu yangu, inawezekana siku moja ukatoa swadaka au ukatoa zawadi. Mimi nasema unapotumia dawa hii kwa maradhi yaliyokusumbua miaka na miaka ukapona, basi swadaka ya kwanza hebu nenda katoe msikitini. Kwa wale ambao ni watu wa kanisani, mimi nikuombe tu, kwa sababu imani yangu mimi ni Muislamu, basi peleka swadaka hii pia msikitini. Tumia dawa hii, ni mujarabu, ni dawa ambayo imetengenezwa kisasa, ni dawa ambayo tayari imeshasaidia watu wengi. Lakini ndugu zangu, kwa mwisho kabisa, inaongeza CD4 kwa wale watu ambao CD4 zimeshuka. Kwa hiyo ni dawa mujarabu iliyotengenezwa kwa mitishamba na ni dawa ya maji. Ndugu zangu, ni wenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine naopatikana Mwanza. Hapa nipo katika kituo kidogo, ni kituo cha dawa, kituo kidogo maeneo ya Mkuyuni. Naam, kwa sababu lazima uelewe tunapatikana maeneo mengi. Tunapatikana Butimba, kata ya Butimba, karibia na mkabala wa hospitali ya Nyamagana. Pale kuna kituo chetu, Masjidi Johari pale kuna duka letu pale la dawa za kisuna. Lakini pia tunapatikana Mkuyuni hapa, naam, karibia na kituo cha polisi na ambacho ni kituo kidogo, tunauza dawa za kisuna. Lakini ukienda maeneo ya Bariadi, Lamadi kule tunapatikana. Lakini si hapo tu, ukienda maeneo ya Nyegezi tunapatikana, lakini pia ukienda maeneo ya Burundi pia kule tunapatikana. Ndugu zangu, tunawakaribisha kwa ushauri. Mimi huwa napenda sana kushauriana na Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Wewe piga simu ili tuweze kukushauri bure tu. Unapiga simu jumlisha 255 762 62 69 75. Narudia, unapiga simu 0762 6269 75, yani 762 6269 75, baada ya kuandika sifuri au namba zingine. Ndugu zangu, karibuni kwa ushauri, tunatoa ushauri bure kabisa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.